Mfano wapi unataka kuanza kusema ati Manchester United sasa hii ati inaenda kupigwa na Crystal Palace, ati walipigwa na Everton 10 men Everton. Bwana, tulizima stick tukijua. Mbona tupige Everton na wako na red card? Unataka watu waanze kusema ati Manchester siku hizi wanakula rahisi. Ati wamebebwa. Hapana, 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 tunahakikisha streak on Sunday. Tunahakikisha streak na Crystal Palace. Na sisi Manchester United sasa tukianza hivi, ule jamaa alikuwa kama ati Manchester ikiwin games tano zikifuatana, ati ndio ananyoa. Aanze kujipanga na excuse nyingine juu hii itakaa mbaya. Hii tunaendeleza mpaka hata 20. Hii tunaanza kuendeleza ukianza kufungua tu streak hivi. Ni hivyo tu, ni hivyo tu. Watu wangu, Sunday ni mbaya. Onyesha watu kwanza screen ni gani. Sunday ni mbaya hapa Kikao. Ndio mnajiuliza hii Sunday tuko wapi? Tuko Kikao rooftop, chill and vibe. Hapa Ruiru ndani. Hapa Total Imani petrol station. Watu wangu, ukikosa Sunday unanikosea. Ukikosa kufika hapo, waonyeshe tu viti. Ai, ni wapi iko na viti zinakaa hivi? Ni wapi iko na comfort hivi? Ni mbaya. Ni mbaya.
Match day, Crystal Palace versus the great Manchester United. Kwanza saizi tuko na hasira. Everton ilitupiga mtu 10 tukiwa kwetu. Hapa Selhurst Park kama si saba hatutaki. Yaani leo Bryan Mbeumo lazima afunge hat-trick. Ama pia nasikia lazima ataekelea hat-trick jameni. Hapo hapo Selhurst Park tunarudi kwetu Manchester United tukiwa na points 3. Leo tunalala top 5. Leo lazima, sisi ni timu kubwa. Si leo tupigwi.
Sisi tunajua striker ni mmoja na huwa anataki, anapiga makona flags mateke, anaitwa Mateta, Jean Philippe Mateta, Mfaransa yule. Na tunajua Matheus Cunha sijui ameogopa, sijui ni kutoroka, but anyways tunataka kuambieni kila mtu hivi na tunataka kuwakumbusha pole pole. Man U mnapigwa na watu 10. Je, hao Afrika 11 watawafanyia nini? Jean Philippe Mateta ni moja kudingili ama mbili kudingili. Tunajua kufunga nayo ni lazima. Kufunga nayo ni lazima. Ile corner flag lazima itasafa bana wewe.
Manchester United versus Crystal Palace on Sunday. Vile niliwaambia mganga ajigangi. Mimi kwa prediction za Man U anga ninauma nje most of the time. Wacha tu to be sincere, hiyo nayo sitaki kuwadanganya. Hata nyinyi mnaonanga wanga nauma nje. Si mliona vile Everton alinifanya? Lakini let me try again today. Leo pia wacha nijaribu nione kama itaingiana. Nikujaribu bana. Sasa hapa Crystal Palace si timu ya kucheza. Hiyo ni kitu ya kwanza nafaa muone watu wa Man U, mjue hiyo. Crystal Palace ni timu ambayo kwa hiyo formation yenye Amorim anacheza, wao wanaicheza vizuri zaidi na ni kama wameizoea, hawana shida sana na hiyo formation. Na ni kitu kingine gani ambapo watu wa Man U watarajie? Watu wa Man U watarajie game kuwa ngumu kushinda hata game ya Chelsea na Arsenal. Game ya Chelsea hiyo ni kitu ya Arsenal itapitia tu kama ni kupitia. Kama ni kupitia. Hiyo, okay, of course game ya Arsenal na Chelsea itakuwa ngumu, lakini haiwezi shinda hii ya Man U na Crystal Palace. Hii game ni ngumu kwa sababu miamba wenye wanacheza formation moja wamepatana. So, watu wa Man U tujitayarishe kwa lolote linaweza tokea, lakini mimi ningesema hii game Manchester United wanaweza shinda a narrow win. A narrow win. Win or draw. Win or draw kwa Manchester United inaweza kupea kitu. Win or draw. Win or draw. Sitaki kusema Crystal Palace win or draw. Ndio nikwambie mimi mganga ajigangi. Mganga ajigangi. Juu nikifikia ati Crystal Palace win or draw. Ai! So tu kweli mimi kupredict game ya Man U. Lakini win or draw ya Manchester United inaweza ingia. We cannot lose game mbili kufuatana. Hatuwezi. Ngoja tuone.
Ni nini tambula? Siku hizi ni karate.
Ni mapanga sasa hii. Ni mapanga shati. Oh, Crystal Palace piga Manchester United. Sasa ni kukata, kata kata ati Crystal Palace tupige. Ulisikia wapi Crystal Palace kupiga Manchester United? Ulisikia siku gani sasa hii Manchester gani ipigwe? Sasa hii Manchester sasa imejaa. Hii Manchester sasa imepigwa na juzi na Everton, sasa tumejaa. Ati tupigwe na Crystal Palace. Hata kwambia hivi mrelax. Sasa ndio tunataka kuongeza hii streak. Ndio tunataka kuongeza hii streak yetu ya Queen. Tunataka kuongeza hii streak yetu ya Queen. Hatuwezi pigwa na Crystal Palace. Hatuwezi pigwa na Crystal Palace. Sasa tu ni mapanga sha. Ni kuchinja. Ni kuchinja. Sasa Mbeumo amejam. Sasa Amad Diallo amejam. Bruno Fernandes amejam. We Crystal Palace. Hatuwe na kichwa kubwa unakuja kukazia Manchester United pigwa na Crystal Palace. Ulisikia wapi? Ulisikia wapi Manchester United pigwa na Crystal Palace? Crystal Palace gani? Sasa Manchester sasa hii. Hii Manchester sasa imejaa. Shida ni hatujui.
Sisi kama Manchester United ni shida ni hatujui, ni kuattack tu, ni kuattack na kuua, ni mapanga sha. Crystal Palace, Crystal Palace, Crystal Palace. Wewe.
Utaona kuna mzee hapo hapo na kichwa yake kubwa, anangojea, anakazia ati Man U ipige Crystal Palace. Man U haiwezi piga Crystal Palace bana. Si muniulizie, ulizieni kinara Alisi wa Sakamoyo bana Liverpool. Wenye likanyango na Kristo. Hii Kristo ni baya hii, itakagi kuona timu yote ya rent. Kristo itakagi kuona timu yoyote ile ya rent bana. We, Man U leo imekaa baya. Hapo hii, mnakanyangwa mapanga le mapanga sha. Man U bana, mafansi wa Man U acheni kukazia. Njoo unajua mtapiga Crystal Palace. Hata nyinyi wenyewe mnajua mwezi piga Crystal Palace. Hii ni noma. Kwanza Mateta. Huyo ni Punisher bana. Man U sema goodbye.
Manchester si ni leo? Manchester mikono juu.
Sisi away game ndo tunapenda game ya away. Tupendi ya home.
Premier League game week 13, eh?
Aha.
Manchester United inaenda kupatana na Crystal Palace.
Hiyo lazima tuue. Ai, mnashinda mkisema sijui ati tunachapa na Crystal Palace. No. Sisi away game ndo tunapenda game ya away. Tupendi ya home. Ya home tunakuwa na
Mbona uko so confident mtapiga Crystal Palace na mmeshindwa kupiga hata 10 men Everton?
Because advantage ya tuko nayo ni that we are away. Na maplayer wetu kitu wanataka wakiwa away wanakuwa na more aggressive than tukiwa home.
Ni players gani una expect wa kubambe kwa hii game ya Crystal Palace na Man United?
Ai, the only one, Bryan Mbeumo.
Bryan Mbeumo?
And our captain Bruno Fernandes.
Bruno Fernandes.
Yeah.
Hii confidence yako unatoa wapi? Umesema oh mara away game nini nini. Hii confidence naona bado uko nayo. Ni inatoka wapi specifically?
Confidence yetu inakuanga every time. Either we lose, either we win, we always have confidence. So lazima hii game lazima tu win. Hii mambo sio kusema ati Crystal Palace watupiga. Wapi?
Score prediction yako kwa hii game itakuwa ngapi?
Ai, 3-1.
3-1.
3-1.
In favor of Manchester United.
Yeah.
Hamtaki clean sheet?
Ah, tutaki clean sheet. Hata tutaki draw. Tunataka tu 3-1.
Yes.
At least tuwape moja juu at least wako home.
Utaambia fans wa Man United nini? Juu sasa ushasema watashinda. Utawaambia nini?
Nawaambia mkae gangala. Manchester United. Hii ndio timu inabonga. Saa hii Amorim ndo ana play. Ni kuhold na kudingli. Wewe bana, hii timu inasumbua.
Tupatane full time basi.
Full time.
Hata kama hii wiki tangu Saturday tukakaza ikakuwa mbaya, Sunday ikakuwa mbaya, Monday ikakuwa mbaya, Tuesday ikakuwa mbaya, jana ikakuwa mbaya. Tunajua hii weekend tunaanza na sisi kuwin streak. Hii streak ya kuwin tunaanza. Hata sisi weekend hii kuwin tunaanza. Na hiyo Sunday kuna mmoja wao lazima tufurahi na yeye. Lazima mmoja wao tufurahi na yeye. Hata kwambia eti oh Manchester wanapigwa na 10 men. Hata kwambia lazima ndio tunataka kuanza streak. Lazima tuendelee streak yetu ya kuwin. Na unajua ni lose ya kwanza, hata hii ndio tumelose kwanza hii miezi zote. Ndio tumelose hizi miezi zote. Ndio tunaanza tena hii streak. Ndio tunaanza tena streak ya Queen hii Sunday. Ati oh Crystal Palace. Crystal Palace kitu gani? Crystal Palace what? Ati Manchester ipiga Manchester sasa hii. Hii Manchester sasa imejam. Hii ni imejam sasa imepigwa juzi. Sisi tunaenda huko kwao, tunawagongea. Tunaenda huko kwao, tunawachinjia huko. Hata kwambia watu mchill, mrelax. Juu Manchester inakuja. Manchester lazima tuongeze hii streak ya Queen. Lazima tuongeze hii streak yetu ya Queen. Shida ni hatujui, ni kuattack tu na kuua sahi. Shida sahi hatujui, ni kuattack na kuua. Hata kwambia hivi, Sunday tunaanza game ya Manchester United na tunaingia hiyo ingine sijui ni ya Chelsea na Arsenal. Lazima tupate mnyonge hapo. Lazima tupate mnyonge wao hapo hiyo siku. Hata kwambia mchila, sio siku Sunday hata unajua Manchester sahi lazima tu win. Lazima tu win.
Manchester United ikipigwa na Crystal Palace, mninyang'anye hii jezi hata mnipe ya Arsenal ni 5 wiki mzima. Manchester United ikipigwa na Crystal Palace hii jezi inatupa nafaa ya Arsenal.
The best results that Man U can get pale nyumbani kwa Crystal Palace ni draw.
Man United inaenda kupanda Crystal Palace. Hii game itakuwaje nayo?
Manchester United sahii wako chini. Walikuwa wanacheka Sesko hati wamefurahia Sesko ameenda injury, lakini Sesko tumegundua alikuwa analeta kitu. Si kama Zirkzee. Sasa Zirkzee ako down sana, hata heri Sesko alikuwa anakosa chance.
Sema down to earth.
Yeah, Sesko alikuwa down but alikuwa at least kuna vitu hizo chances zinapatikana anajiweka available for hizo chances. So the best results that Man U can get pale nyumbani kwa Crystal Palace ni draw.
Ni draw.
Yeah, the best. Hiyo ni the best wanaweza pata. Juu Crystal Palace pia ukiangalia sasa wako na home record poa.
Yeah, so Manchester United wanaweza toka draw ya 2-2, ya 3-3.
Ukiangalia Man United walikuwa na run poa sana. Games tatu walishinda wakadraw mbili. So inamaanisha walikuwa na 5 games unbeaten, yeah? Kidogo kidogo wakapigwa na Everton. Sasa utawaambia nini ahead of the game against Crystal Palace?
Mafans wa Man United sasa inafaa watulie.
Wadunge roho pale ama waambie ukweli basi.
Mafans wa Manchester United watulie. Wapatie coach time yake. Ya Amorim ukiangalia amecheza fiti, ni injury ndio zinawasumbua. Kama Sesko ni important player, msidanganywe. Sesko ni very important player. Alafu pia mngoje Lisandro Martinez arudi pale. Maybe tunaweza ona defense itakuwa stable. But for now, before Martinez arudi, mtateseka sana. Alafu Dorgu. Dorgu amewa waste sana. Dorgu amewa waste.
Tupatane full time basi.
Sawa sawa.
Utapata mtu bado anaomba Manchester United inyanyaswe na Crystal Palace Sunday. Utapata tu kuna mtu mwenye bado anatamani hivyo. Yaani Man U ipigwe tu. Kwani wewe tunatafutania nini na we? Tunatafutana nini na we ni fan wa Chelsea? Chelsea na Manchester United hiyo range 18 na 23 zinaendana kweli? Arsenal 29 29 na 18. Hizo ni point ngapi hizo? Lakini bado utapata tu mtu anakazia Manchester United. Sana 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 Arsenal. Unakazia Manchester United. Tunapigania nini? Kikombe si mwende mpambane na timu zingine huko mbele. Mwache sisi tushinde game zetu. Hii Crystal Palace mwache tuwatandike roho safi.
Chelsea ikipiga Arsenal alafu Manchester United tupige Crystal Palace, tofauti yetu na number 1 itakuwa tu 6 points, na hizo ni game mbili. Ligi bado ni mbichi, vita bado ni mbichi. Nyinyi eti sasa Arsenal wako ni wakali, watachukua ligi wapi? Point sita tutatoka nyuma tena tunawashinda. God damn it, mtoto.
Kuna video ambayo nilikuwa nikisema vitu ambazo Manchester United inafaa iavoid ikienda kukutana na Crystal Palace. Na nikasema Amorim apunguze kuongea sana. Amorim anatuuzanga. Hiyo naye tena nimerudi kusema hapo. Amorim naye anatuuzanga na kuongea. Amorim anasema, oh, unajua sasa Mbeumo huyo ni goal machine. Huyo ni machine, tulipata machine. Huyo sijui kileta boli za juu, sijui unaona Bruno anaweza leta hizo za juu, tukigojea boli za juu ama za chini. Unapeana wachezaji wako wote vile ni wazuri. Unapeana, yani hata mtu akijipanga kwenda kukutana na Amorim, anaenda tu kwa press conference, anaangalia vile Amorim ameongea, anajua chenye Amorim amepanga tayari. Akishajua chenye Amorim amepanga tayari, yeye ni kukuja sasa kupangua. Amepanga hivi, nampangua hapa. Amepanga hivi, nampangua hapa. Unapanguliwa kila kitu. Amorim anaongeanga too much. Huyu mtu sijui ni nani angemfikishia ujumbe. Sijui nani tunaweza mtafuta. Amorim apunguze kuongea. Kuongea kwa press conference apunguze. Yeye akiulizwa tu akue tu yes no, yes no, I don't know. Alafu tukuje tu hata aseme tu ngojea matokeo. Hao wanahabari wanatuchochanga, wanamchocha huyu jamaa mpaka anafunguka, anafungua bedroom. Maadui wanaangalia ndani, wanajua chenye kiko ndani. Ah, hapana bana. Amorim, funga domo, funga domo kiasi. Sometimes punguza mdomo, tutawin, tutawin.
Marafiki wangu wa Manchester United, salimikeni.
Come on, let's go and lose. Manchester United. Let's go and lose to Crystal Palace now. Let's go. Now we be the losers. Now we. Let's go and lose, boys. Oh.
Manchester United versus Crystal Palace. Eh? Okay, hii game inakaa mzuri kwa paper. Eh? Ikiwa kwa papers inakaa mzuri, but in the real sense we know what Crystal Palace can do. We know what Manchester United can do in the real sense. Una get? But of recent time nimekuwa nikiangalia Manchester United versus Crystal Palace. Crystal Palace imekuwa produce some good results against Manchester United. Wanakutana leo early kick-off saa 9, but what I can predict this game is that Crystal Palace is going to win against Manchester United. Na sio ni hate, kulingana na the previous results yenye nimekuwa nikiona Manchester United wakicheza na Crystal Palace. So mi hapo kawe ni mtu wa kuwekelewa, ni mtu wa kubet pale Paripesa, na kama hujatujoin sisi Paripesa, link iko kwa bio, na kama unataka kujoin ni call, namba yangu iko kwa bio, unaweza ni call nikusaidie venye utajoin Paripesa. Ekea Crystal Palace kichwa.
Manchester United is playing Crystal Palace tomorrow, and in my time of filming, Everton is currently 3-0 down against Newcastle in their own home, or Everton's home. And this is the same Everton that where he slapped his teammate, gave us a big advantage, and we could not take it. Ruben Amorim, I will visit your case soon. I will visit it. Because I cannot really understand how We were that day. I don't want to talk because I've been the vex that day. Anything what I say, like, I don't want to regret it. But I did not understand why they were one man down. You could not remove one defender and bring in a striker or attacker. You kept your own na just one way. Zombie. Zombie come, zombie go. I'm 3-4-3. If it's not 3-4-3, I'm not doing anything. I don't know how to set up. I don't want to see Dorgu tomorrow. I just remembered. I don't want to see that guy. Small teams are no longer joking. Crystal Palace, I say Crystal Palace, Leeds just dealt with City. They were lucky to get a win. No team is small anymore. Crystal Palace, they've just lost one game in their last 6 games in all competitions. And going away, the last time we beat them was 2022. It's been long. Ruben Amorim, it is time to sit up. I don't want to see Dorgu tomorrow. I would rather play Dalot than play Dorgu. I would deal with one enemy than deal with both enemies. And you know what? It is time to play Luke Shaw that in that position. Play Luke Shaw as the left wing back. Yes, Luke Shaw doesn't have the legs. Yes, Luke Shaw is weak. He cannot take it. But at the end of the day, I would rather Luke Shaw, we use him correctly there. And even if he breaks down, he breaks down. Rather than trying to preserve him in that left centre back position, and we're wasting that position with trash. Put Lisandro Martinez in left centre back. Put Luke Shaw in that wing and do something. Me, I don't know. I don't know what to predict tomorrow. Whatever Ruben Amorim and these boys deliver for us, I take. But a loss, we will have to revisit Ruben Amorim. A loss. Me, personally, I will revisit Ruben Amorim. That's all I have to say. Let me know your predictions in the comments. Predictions by Manchester United fans, because I know all these rival fans now. Now, one rush, come here. Please. May God help us.
Hotter than the rest. Better than the rest. Hotter than the rest. Can't this.
Baby go inna the light, nice like the door. Go inna the light, nice like the door. Go inna the light, nice like the door. Go inna the light, nice like the door.